Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media. Mimi ni Rashid Ali. Wakati serikali ikiomba kuidhinishiwa kukusanya zaidi ya trilioni 2 visiwani Zanzibar, leo hii wajumbe wa Baraza la Wawakilishi hapa Zanzibar wamepatiwa mafunzo na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kwa lengo la kwenda kuhamasisha ulipaji wa kodi na matumizi, utoaji wa risiti za kielektroniki, lengo ikiwa ni kuhakikisha serikali inafikia malengo ya ukusanyaji wa mapato hayo.
Mheshimiwa wajumbe, pamoja na matumizi hayo ya mifumo katika ukusanyaji wa mapato, nafahamu kuwa wajumbe wa Umoja wa Wawakilishi Wanawake Zanzibar mumekuwa na shauku ya kufahamu mikakati mbalimbali inayotumiwa na ZRA katika ukusanyaji wa mapato. Kwa kadri ninavyowafahamu wajumbe wangu na kwa namna walivyo na hamasa ya kuona mapato mengi zaidi ya serikali yanakusanywa, ingependeza pia katika mafunzo haya wakaelimishwa mikakati inayotumika katika ukusanyaji wa mapato. Na ni imani yangu kuwa kwa elimu hiyo watakayopewa itakuwa rahisi kwao kuishauri mamlaka njia bora zaidi na za kisasa katika ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Lakini kwa sababu tuna uwezo sana wa kuweza kuelezea masuala mbalimbali kwa jamii, tumeona pamoja na mambo mengine tu organize semina hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake sisi wenyewe, lakini na wanaume viongozi wote wa Baraza la Wawakilishi pamoja na makatibu wa kamati tunapata elimu kuhusiana na mifumo hii ya kodi, kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu ulipaji wa kodi. Kwa sisi kama watumishi tuwe ndio mstari wa mbele. Tukitoa takwimu, watumishi 52,000 wa umma tu hao 52,000 plus watumishi 22,000 23,000 wa private, ingekuwa sisi sote tunafanya manunuzi ambayo tunadai risiti na pato la serikali linakuwa kubwa na hatimaye linarudi kwetu sisi kwa kuongezewa mishahara, kwa kulipwa hata wakandarasi malipo yao na madai ya wananchi. Kwa hivyo natoa wito tu kwa watumishi wenzangu tuhakikishe kuwa tunajitahidi sana tunapofanya manunuzi ya aina yoyote tudai risiti, na risiti inayotokana na mashine za kielektroniki ambazo ni za ZRA.
Ilikuwa ni semina na wawakilishi wa wananchi juu ya namna gani tutafanikisha kusanya pesa za kodi kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar. Tumekuja kuwaeleza mikakati yetu iko mingi zaidi ya 20, lakini kubwa la kwanza ni kutoa elimu zaidi kwa wananchi. Tumeomba watusaidie kutoa elimu zaidi. Tumeomba na wao wawe sehemu ya kampeni ya kueleza faida za kulipa kodi na namna gani wananchi washiriki kulipa kodi.